Chama cha Mapinduzi CCM chajipanga kuinua sekta ya kilimo kwa kuondoa matumizi ya jembe la mkono kupitia mpango wa kuanzisha mfumo wa matumizi ya zana za kisasa kwa gharama nafuu. Na katika michezo, umoja wa machifu wakosoa mavazi yasiyokuwa na staha yanayovaliwa na baadhi ya wasanii wawapo majukwani kutekeleza majukumu yao. Naam, habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, ni matumaini yangu umeamka salama. Karibu kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambacho tunakutaarifu taarifa mbalimbali kwa habari za kitaifa na habari za michezo na burudani. Jina langu ni Fatma Hassan. Chama cha Mapinduzi CCM kimejipanga kuinua kilimo nchini kwa kumuondoa mkulima kwenye matumizi ya jembe la mkononi kutokana na mpango wake wa kuanzisha zana za kilimo ambazo mkulima atakodi kwa gharama nafuu na kulima wakati wa kiangazi. Taarifa ya Rosi Chapewa inafafanua zaidi.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Stephen Wasira yuko mkoani Songwe, na katika kikao chake cha ndani na wanachama wa CCM wa mkoa huo ameeleza masuala mbalimbali ambayo yatatekelezwa kwenye ilani ya CCM ya mwaka 2030 ambayo ni pamoja na kuongeza tija kwenye kilimo.
Wa mkoa wa Songwe hapo wanalima mahindi, mnalima ufuta, mnalima alizeti, lakini hakuna kiwanda cha kukamua mafuta ya ufuta wala wa alizeti. Tumetaka kila wilaya iweze kuwa na mtaa wa viwanda, wanakamua wanaongeza thamani ya mazao yanayofanya yanayozalishwa hapo.
Wakati wa kikao hiki, makamu mwenyekiti akatoa maelekezo haya kwa wagombea wa nafasi ya ubunge na udiwani.
Wale walioshinda udiwani waende kwa wale ambao hawakupata udiwani, wakaungane nao katika kutafuta kura za nini, za CCM. Wale wabunge ambao wameteuliwa waungane na wabunge wenzao ambao waliutaka hawakupata, watia nia, wakafanye kazi ya kuhakikisha wananchi wanapata nini, wanatoka kwenda kupiga nini, kura.
Ahadi yetu tarehe 29 mwezi wa 10 kuipatia matokeo ya kutosha.
Kutoka mkoani Songwe, mimi ni Rosi Chapewa.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amewataka wananchi wilayani Kishapu mkoani Shinyanga kukipa kura za ndio Chama cha Mapinduzi CCM kwa kumchagua kuwa rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mbunge wa jimbo hilo Lucy Mayenga na madiwani ili waweze kutekeleza kikamilifu ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025-2030. Taarifa zaidi na John Mponeja.
Dr. Tulia Ackson ambaye pia ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU amefika katika jimbo la Kishapu mkoani Shinyanga katika mwendelezo wa kampeni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, ambapo amesema miongoni mwa mambo muhimu ni pamoja na kuiunganisha wilaya hiyo na makao makuu ya mkoa wa Shinyanga kwa barabara ya kiwango cha lami.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 inazungumza kuhusu vitongoji ambavyo bado havina umeme, sasa vitapata umeme. CCM oye! CCM oye! Nafahamu kwa sababu na mimi nimepita hapo, hata nimeshika jina la barabara yenu maarufu kabisa, barabara ya Kola Ndoto. Ndio. Sasa ukinisikia mimi nataja Kola Ndoto na ni mtu nimekuja leo, si ujue na mimi nimepita kwenye hiyo vumbi. Una wasiwasi ukimchagua Dr. Samia Suluhu Hassan atakayesikiliza hoja kutoka kwa Lucy Mayenga, atakayesikiliza hoja kutoka kwa madiwani.
Kwa upande wake, mgombea ubunge jimbo la Kishapu Lucy Mayenga, pamoja na kuahidi utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, amesema ataishauri serikali kurejesha mapato ya mnada wa upili wa Muhunze kwenye halmashauri ya Kishapu.
Wilaya yetu haina vyanzo vingi vya mapato. Tuna mnada mkubwa sana hapa Tanzania nzima, huu ni mnada wa pili. Huu mnada huu, kilio cha wananchi wengi wa wilaya ya Kishapu ni kwamba mapato kutoka kwenye mnada huu walikuwa wanataka pesa zibaki hapa badala ya kwenda serikali kuu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mgeni rasmi, pesa zile zikiwa zinabaki hapa, vijana wetu wataweza kupata hata walau ajira kutokana na kufanya shughuli mbalimbali.
Na Kishapu Wamesema wao tarehe 29 mwezi wa 10 wanaenda kuchagua mafiga matatu, wanaenda kumpigia kura Mama Samia Suluhu Hassan, wanaenda kupiga kura ya Lucy Mayenga, lakini na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi.
John Mponeja, Channel 10, Shinyanga.
Jamii ya watu wenye ulemavu imetakiwa kushiriki katika uchaguzi mkuu kikamilifu, lakini pia kuhakikisha wanamchagua mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye katika kipindi chake ameweza kuwajengea mazingira bora ya kupata huduma muhimu za kijamii pamoja na kuwawezesha kiuchumi kupitia 2% kwa makundi maalum. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Akizungumza na Umoja wa Wafanyabiashara na Wajasiriamali wenye ulemavu mkoa wa Dar es Salaam UWAWADA, mgombea ubunge kupitia viti maalum kwa watu wenye ulemavu Stella Ikupa amesema makundi hayo ya watu wenye ulemavu katika kipindi cha miaka 4 yamekuwa yakiwezeshwa kupitia halmashauri na kupunguza changamoto zilizokuwa zikiwakabili.
Kwa hiyo mambo ambayo ameyafanya mama yetu sio ya kupapasa, ila ni ya kugusika. Unagusa kabisa hili, hili, lile. Kwa hapa hata kila mmoja wetu tukimwambia hebu zungumza, mheshimiwa amefanya nini, hutakosa mambo mawili, matatu, manne, matano. Mengine inaweza ikawa muda haukutoshi ama umeyasahau, ukifika mbele utayakumbuka, lakini kila mmoja analo la kusimulia. CCM oye!
Aidha, Ikupa pia akawakumbusha ahadi ya mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa katika siku 100 za kwanza atahakikisha wazee na makundi maalum wakiwemo watu wenye ulemavu kuwa watapata huduma za afya bure pamoja na vipimo vya maradhi mbalimbali.
Siku 100 za kwanza za uongozi wake, bima ya afya inaenda kunufaisha kundi la watu wenye ulemavu. CCM oye! Silikuwa ni changamoto matibabu, lakini mama alitutaja kabisa, akasema wazee, akasema na makundi maalum, lakini akataja kabisa kwamba na watu wenye ulemavu tunaenda kunufaika na hiyo bima ya afya ambayo inaenda kuanza siku 100 baada ya kuapishwa kwake.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Ongezeko la watu katika kata ya Namanga mpakani mwa Tanzania na Kenya limeelezwa kuwa chanzo kikuu cha utupaji wa taka ovyo unaohatarisha afya ya binadamu na uhai wa viumbe hai, hali inayowafanya wananchi kuomba ushirikiano wa karibu kati ya serikali na nchi hizo mbili ili kukabiliana na changamoto hiyo. Tupate taarifa kamili.
Wakizungumza katika maadhimisho ya siku ya usafishaji duniani ngazi ya wilaya yaliyofanyika katika kata ya Namanga wilayani Longido, wananchi wa eneo hilo wamesema iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa, ipo hatari ya kuzuka kwa magonjwa ya mlipuko pamoja na yale ya kuambukiza.
Kata ya Namanga hali ya mazingira ni hafifu sana, kwa sababu uchafu unazagaa na tunaogopa sana ugonjwa wa kulipuka, wa mlipuko unaweza ingia. Kwa mfano, sisi huku tutafanya usafi, ndugu zetu jirani hawafanyi, na ugonjwa ukiingia kule na sisi tunapata ugonjwa. Tulikuwa tunaomba hizi nchi mbili ziweze kushirikiana ili tuweze tufanye usafi kwa pamoja.
Ongezeko la watu na namna ambavyo taka zinazalishwa kuanzia ngazi ya familia na kwenye taasisi na kwenye maeneo wazi yamekuwa yakiongeza idadi kubwa ya uchafu katika maeneo yetu yanayotuzunguka.
Mkuu wa idara ya viwanda na biashara wilaya Longido Bwana Rajab Mnaunda amesema serikali imeendelea kusisitiza umuhimu wa kutunza mazingira kwa kauli mbiu isemayo kinga ni bora kuliko tiba, akibainisha kuwa ni wajibu wa kila mwananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za usafi.
Kwa sababu wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Tunaposafisha mazingira yetu vizuri, maana yake uwezekano wa magonjwa ya mlipuko unakuwa mdogo, na vinginevyo tunaihakikishia jamii yetu kuishi katika hali ya usalama na kuwa na gharama ndogo baadaye za kwenda kwenye hatua ya matibabu.
Tutapata magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Zile taka nyingine ni sumu.
Mnasikia mtu figo hazifanyi kazi, sijui mtu ana kansa, ni humu humu kwenye hizi taka. Kwa hivyo ni lazima tuwe na tabia ya kutunza mazingira yetu kwa kufanya usafi kwa bidii kwenye maeneo yetu.
Jamila Omar, Channel 10, Namanga.
Kuelekea kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru Oktoba 14 mwaka huu, wafanyabiashara mkoani Mbeya wametakiwa kuandaa huduma toshelevu za chakula na malazi na kuepuka kupandisha gharama za huduma hizo katika kipindi hicho. Taarifa ya Epimaco Apolinari na fafanua zaidi.
Akitoa taarifa na ratiba ya sherehe za kilele cha Mwenge wa Uhuru ambazo zitafanyika mkoani Mbeya, mkuu wa mkoa wa Mbeya Beno Malisa amesema wafanyabiashara wakiwemo wasafirishaji wanatakiwa kutumia fursa hiyo kutoa huduma nzuri na kwa bei rafiki kwa wageni watakaokuwepo Mbeya, huku akieleza kuwa mgeni rasmi katika sherehe hizo atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tunaomba wana Mbeya kujitokeza kwa wingi kuendeleza moyo wetu wa upendo kwa wageni, na watakao kuja wote waje wafurahie hali ya hewa ya Mbeya, wafurahie ukarimu wetu, wafurahie kila jambo ambalo mgeni anatakiwa kufurahi, hususan kipindi hichi cha sherehe za kuhitimisha mbio hizo.
Wakizungumzia kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, wafanyabiashara wamesema uwepo wa sherehe za mwenge huo mkoani Mbeya ni fursa kwao, kwani watafanya biashara kwa wingi kutokana na idadi kubwa ya wageni watakaokuwepo.
Tunanufaika sana kwa sababu hiyo siku inakuwa ni siku ya biashara kwa upande sisi ambao wajasiriamali wadogo wadogo, inakuwa ni siku ambayo ni ya kwetu, inakuwa ni siku ambayo ni nzuri kwetu kwa sehemu, kwa sababu tunakuwa mkusanyiko huo kuona sisi tunajipatia kipato kidogo kupitia siku hiki kidogo ambacho tunakitafuta. Kama miwa, mimi nauza 500, nakimbiza kwenye magari miwa 500 500.
Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara wote kwamba hiyo siku kama ni masuala ya bei, bei ziwe ni za kawaida zile zile. Huu ni wito wa mkuu wa mkoa wa Mbeya, ameweza kuzungumza ishu hiyo kwamba inatakiwa kwenye hiyo event tuweze kujitokeza kwa wingi, lakini pia tusipandishe vitu bei.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA kanda ya Ziwa Tanganyika imetoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Katavi kuwasilisha changamoto zao za bima katika ofisi zao ili zitatuliwe na kupatiwa elimu juu ya haki zao. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari katika maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima Kitaifa katika viwanja vya shule ya msingi Kashaulili, wilaya ya Mpanda mkoani Katavi, afisa mwandamizi wa bima kanda ya Ziwa Tanganyika inayojumuisha mikoa mitatu Katavi, Tabora na Rukwa, amesema mamlaka ina jukumu la kuratibu masuala yote ya kisera.
Sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima tuna huduma mbalimbali ambazo tunaweza kuzitoa au product ambazo zinahusiana na mambo ya elimu, lakini katika maeneo ya kidigitali. Sasa ni kwa namna gani mtu ataweza kupata hizi huduma za kidigitali au vitu ambavyo vinahusiana na masuala ya bima katika muktadha huu? Ni kwamba kuna bima kama electronic insurance. Tunajua sasa hivi watu wanasoma wanatumia vitu vya kielektroniki. Kwa hiyo ni vizuri watu kama hao wakakatia bima vifaa vyao mbalimbali vya kielektroniki ili kuweza kupata huduma za kibima.
Meneja Ali Mwakababu kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF mkoa wa Katavi ameeleza masuala ya kisera kuhusu bima ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo sasa hivi serikali, nadhani kama mnajua, hata kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sera inayouzwa kwa wananchi mwaka huu kwa ajili ya uchaguzi ujao, namba moja ni bima ya afya kwa wote. Na bima ya afya tuko imara na tunashirikiana na wenzetu wa TIRA ambao ni wasimamizi wa bima ya afya ili kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia wananchi na kujua faida na muhimu wa kuwa na bima ya afya badala ya kuendelea na matibabu ambayo ni ya gari ya mmoja mmoja. Kwa hiyo Shime, tunatamani wananchi kupitia chombo chenu, wananchi waweze kuelewa kwamba serikali ina mpango madhubuti kwa ajili ya afya za wananchi. Rais hapendi wananchi mmoja apoteze maisha yake kwa sababu ya kukosa matibabu.
Nao baadhi ya watumishi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania na baadhi ya wadau waliohudhuria katika banda hilo walikuwa na haya ya kueleza.
Wito wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima kwa wananchi wa Katavi ni kwamba wananchi kwa ujumla wote tuendelee kuiunga serikali mkono. Na utaiunga serikali mkono kwa kufanya nini? Kwa kuhakikisha kwamba tunafuata maelekezo ambayo yanatolewa na serikali, ikiwemo kukata na bima mbalimbali zinazotolewa na serikali, na kama ilivyoelekezwa kwa sasa tunakwenda kwenye bima ya afya kwa wote.
Kituo chetu sisi sana huku tunadili sana na malalamiko, na mpaka sasa kwa sababu ni kanda mpya kidogo wameanza kupata uelewa. Mpaka sasa tuna malalamiko 8 ambayo tunayashughulikia, ambayo yameshaelekea kwenye hatua nzuri na kupata ufumbuzi, na wananchi wanakuja kwa wingi ofisini na tunawasaidia.
Majukumu yao yapo mengi. Kwa hiyo kwa kuwa leo tuko katika mabanda ya maonyesho ya elimu ya watu wazima kitaifa, nadhani sasa yapo hapo tutapata maelekezo ya kutosha wapi tutapata utatuzi wa matatizo yetu na masuala mbalimbali ambayo yanahusu masuala ya bima.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Katavi, naitwa Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.
Asante Pasco Emmanuel Katona kwa taarifa hiyo. Na kwa upande wa michezo na burudani, Umoja wa Machifu Kanda ya Ziwa umeiomba Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupiga marufuku mavazi yasiyokuwa na staha kwa wasanii yanayokinzana na utamaduni wa Kitanzania ili kudhibiti mmomonyoko wa maadili nchini. Henry Kavirondo anaripoti.
Ombi hilo kwa niaba ya machifu limetolewa na makamu mwenyekiti wa umoja huo Mtemi Charles Kidole Njange wa pili, himaya ya Kizumbi mkoa wa Shinyanga, kutokana na vitendo vya uvaaji wa mavazi hayo kuendelea kushamiri kwa wasanii.
Kwenye TV unaangalia, unaona binti anaonyesha paja mpaka hapa, mpaka chupi inaonekana, lakini inaonyeshwa kwenye runinga. Maana yake nini? Tunawaambia nini hawa watoto wajukuu zetu? Tunawafundisha nini? Naomba TV zote zisionyeshe mavazi ya namna hiyo, tabia za namna hiyo zinaharibu.
Pia akakemea kitendo cha midori, yani sanamu kwenye maduka kuvalishwa nguo za ndani.
Hiyo mdoli ni sura ya mwanamke, ni mwanamke huyo. Midoli yote hiyo wasivalishe hizo chupi. Kwani zamani walikuwa hawauzi? Walikuwa wanauza, lakini leo imekuwa ni nini? Imekuwa kama ndio fashion kuonyesha na matangazo yao. Hapana, waache mara moja.
Pamoja na mambo mengine, Mtemi Njange akaonyesha masikitiko yake kwa vazi la kanga kushushwa thamani ya vazi halisi la Mwafrika kwa kutumika katika burudani ziitwazo kanga moja.
Vazi hilo linavaliwaje? Anavaa kanga moja, lakini imemwambiwa maji imenasa kwenye nini? Kwenye maungo. Machifu tukasema hapana, hili onyesho sisi hatutaki tulione na lisionekane. Wawe makini, ndio wanaoharibu maadili yetu.
Imefikia mara hata wazazi wengine, sio watu, wanaona ni swala la kawaida kama fashion, lakini kwa sisi viongozi wa kimila tunaona aibu, pamoja na kuwa hii hali imekuwa serious au imekomaa, lakini hatuwezi kuwa basi, hatujakata tamaa, ndio kazi yetu sisi viongozi wa mila.
Henry Kavirondo, michezo na burudani, Channel 10, Mwanza.
Asante Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita amewaagiza wakurugenzi watendaji wa halmashauri zote za mkoa huo kuhakikisha wanaweka mazingira mazuri ya viwanja vya michezo ili kuongezea motisha watumishi wa serikali na taasisi zake kushiriki mazoezi na kwa lengo la kuimarisha afya za wafanyakazi na kuongeza ufanisi katika utendaji kazi.
Akipokea kikombe cha ushindi wa jumla wa mchezo wa soka wa timu ya halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga iliyoshiriki mashindano ya shirikisho la michezo ya watumishi wa serikali za mitaa SHIMISEMITA iliyofanyika mkoani Tanga, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita akatoa maelekezo.
Halmashauri kuhakikisha kuna maeneo ya viwanja vya michezo ambavyo pia watumishi wanaweza kutumia kwenda kufanya mazoezi mbalimbali, lakini pia kama retreat ya kuendelea kujiimarisha, viwanja vya mipira, viwanja vya netball, viwanja vya basketball na michezo mingine mbalimbali. Zoezi hili la kuendelea kujiimarisha kwenye masuala ya michezo Hiyo ni tamaduni yetu.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Msalala Rosi Manumba amesema siri ya ushindi huo umetokana na watumishi wake kufanya mazoezi kwa bidii na kuwapa nafasi ya kushiriki michezo.
Na timu hii unayoiona mbele yako ya watumishi wote hawa ni watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Msalala kutoka katika sekta mbalimbali. Tulikuahidi kwa pamoja kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepokea maelekezo yako.
Nipongeze ofisi yetu, especially mkurugenzi wa Msalala kwa kufanikisha swala la sisi kushiriki mashindano ya serikali za mitaa mwaka 2025.
Shukuru kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Msalala kutuwezesha kuweza kwenda Tanga, na pia tunamshukuru pia mkuu wa mkoa kwa kutupa sapoti.
John Mponeja, michezo na burudani, Channel 10 Shinyanga.
Na mwisho wa habari ya asubuhi hii katika kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Endelea kubaki nasi.